أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. وانت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اختفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. وبعد، فنحن في أشهر الحرم، والله سبحانه وتعالى يطالبنا أن لا نظلم أنفسنا في أشهر الحرم، ذو القعدة وذو الحجة ومحرم ورجب مضر، ثلاث متتالية، ذو القعدة وذو الحجة ومحرم. والله سبحانه وتعالى يطالبنا أن لا نظلم أنفسنا في هذه الأشهر. فمن عصى الله سبحانه وتعالى أي نوع من المعصية فاسمه عظيم، اسمه عظيم. ومن تقرب إلى الله سبحانه وتعالى في هذه الأشهر أجره كذلك عظيم. أجر من يتقرب إلى الله في هذه الأشهر أجره عظيم. إذا صليت وتلوت القرآن وتصدقت وأحسنت إلى المخلوقات الله سبحانه وتعالى فأجرك عظيم. فينبغي أن نستغل هذه الأشهر بتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بأنواع من الطاعات. نتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بأنواع من الطاعات. فالله سبحانه وتعالى لا يضيع أجر من أحسن عملا. إخوة الإيمان, tuko katika miezi mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala katika mwaka kuna miezi fulani ameifanya ni miezi mitukufu, na la yusalu amma yaf'al. Tuwezi kumquestion Allah subhanahu wa ta'ala tukamwambia kwa nini miezi hii umeifanya mitukufu, lakini miezi hii ni katika miezi mitukufu iliyotajwa katika Qur'ani, minha arba'atu hurum, miongoni mwa miezi 12 kuna minne mitukufu, nayo mitatu imefuatana, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, na mmoja uko peke yake Rajab Mudhar. Rajab uko kabla ya Shaaban. Sa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hii, tusifanye dhulma ya kujidhulumu nafsi zetu, kwa maana ukimuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii madhambi yake ni makubwa sana. Na sote twajua kwamba miezi hii ni katika miezi watu wanakwenda kutekeleza amali ya hija. Wale ambao wametiania kwenda kutekeleza amali ya hija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zao na afanye hija zao kuwa ni hajan mabrura. Na sisi ambao hatuko hija, je, tutafanya nini? Maka yule ambaye amekwenda hija atafanya zile manasiki za haji. Na sisi ambao hatukwenda tufanye bidii katika kufanya taa, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukithirisha nawafilul ibadat, kukithirisha kusoma Qur'ani, kukithirisha kutoa sadaka, kukithirisha amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, na kujiepusha kabisa na maasi. Yani usikurubie maasi katika miezi hizi. Kwa nini? Kwa sababu waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kuadhimisha sha'airi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mtu yule ana takwa, na takwa ndiyo saada ma ba'dahu saada. Mtu akihakikisha kwamba amepata takwa, ni kwa mtu yule amefaulu kwa hali ya juu kabisa. Kwa sababu gani? Ukirudi ukiangalia mubashirat za ahlu taqwa katika Qur'ani, hutofanya mzaha katika maisha yako kabisa, utataka uwe katika siratan mustaqima. Ukiangalia taisiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, ya Mwenyezi Mungu kukusahilishia mambo yako ya kimaisha ni wewe uwe na takwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ukiwa na takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikija dhaika za kidunia mbele yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa makhraji ya kutoka katika dhiki kama zile. Subhanallah. Taabudi zako unazozifanya, sote tukifanya amal tunataraji kitu gani? Tukifanya amal tunataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali zile amali zetu. Tukirudi kwenye Qur'ani, innama yataqabbalu Allah minal muttaqin. Allahu akbar. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali ahli taqwa, innama yataqabbalu Allah minal muttaqin. Sote tunahitaji rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullaha yarhamukumullah. Yani ukiwa na takwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuteremshia rehma zake. Kwa hivyo katika hii miezi ambayo ni ashhurul hurum, yataka tujitahidi sana kuwa sisi hofu yetu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuteleza katika mwezi huu iwe ni hali ya juu kabisa, kwa sababu tuingie katika dairatul muttaqin, na tukiingia katika dairatul muttaqina tutakuwa minal faizin. Ukiwa na takwa, kuna mambo mengine makubwa zaidi ambayo mwanadamu lau ayafikiria angejitahidi kwamba yeye min ahli taqwa wa ahli almaghfira, ni katika watu wa taqwa wa kuhifadhi ulimi wake na kuhifadhi vitendo vyake na suluki zake, akajiepusha na maasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha ma'al ladhina taqaw. Ma'iyatullah, Shekhe, ma'iyatullahi si jambo dogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na watu wenye takwa. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Kwa hivyo katika hizi ashhurul hurum tujitahidi sana kuwa sisi tuwe katika ahli taqwa wa ahli almaghfira. Hayakukomea hapo tu, bal mahabbatullah katika surati Tauba amekariri Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda watu wenye takwa. Allah anawapenda watu wenye takwa. Sasa wewe ukipata mahaba ya Mwenyezi Mungu, shekhe, kuna kitu gani unakihitaji kingine? Unahitaji nini katika dunia hii ikiwa wewe unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hasa kwamba anawapenda ahlu taqwa, inna Allaha yuhibbul muttaqin wa yuhibbul muhsinin, anawapenda wenye takwa na wenye kuwafanyia ihsani wanadamu. Katika ibada zilizo bora zaidi kwa miongoni mwa ibada ni ibadati almutaaddiya. Alibadati almutaaddiya ni zile nafsi yake zinaokwenda kwa watu wengine. Kwa hivyo unapomfanyia ihsani mwanadamu, wewe ujue ni katika miongoni mwa watu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Na kuna watu wengine huwa wakiuliza, mbona watu fulani hawawezi kufanya ihsani? Mwambie usione ajabu. Ukiona mtu anashindwa kufanya ihsani, usione ajabu. Zile alizonazo si vizuri, ndio Mwenyezi Mungu hampi moyo wa kuvitoa. Mwenyezi Mungu anapenda vizuri. Kwa hivyo ukimwona mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nafasi, lakini yeye ni shahih, bakhili katika khairi, mjue kwamba yule ni amepigwa X, hapendwi na Mwenyezi Mungu. Kinakiwa anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atafanya ihsan. Anayependwa na Mwenyezi Mungu ni mtu lazima atakuwa ana bidii ya kuwafanyia waja wengine ihsani, sawa bimalihi au bishafaati, sawa kwa uwezo wake au kuwafanyia shafaa. Ishfa'u tujaru, asema Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, fanyeni shafaa watu wengine, wale muhtajin, wale dhuafa, wale aitam, wale aramid, wafanyieni shafaa. Nani anaambiwa afanye shafaa? Yule ambaye ana jaha, yule ambaye ana sulta, yule mtu ambaye ana kalima masmua, anaambiwa afanyie shafaa, na akifanyia shafaa yujar. Akifanyia shafaa, si kwamba ile shafaa yake itapita hivi hivi, la, Allah subhanahu wa ta'ala atampa ajr kwa kufanya shafaa. Kwa hivyo wewe usiseme mimi sina uwezo. Hukuambiwa utoe ukiwa na uwezo, umeambiwa utoe ukiwa na uwezo, na kama huna uwezo lakini una ulimi. Unaweza kuwa huna uwezo wa kifinance, you are not good financials, but Allah subhanahu wa ta'ala amekupa lugha ya kuweza kuconvince wale wengine. Ukifanyia shafaa pia utapata malipo. Na addalu ala alkhairi kafaili, yule mtu mwenye kumwonesha mwenzake khairi ni sawa na yule mwenye kufanya khairi ile, yule mwenye kumwonesha mtu jambo la khairi. Na hii ni katika neema ya Uislamu. Uislamu wote ni neema kwa binadamu. Uislamu wote ni mahasin. Hakuna katika Uislamu amr au nahi ila ni maslaha ya mwanadamu. Na angalia zile abwabul khair zilivyo nyingi. Wewe huwezi kufanya, lakini mujarradi wa kumwonesha mtu khairi, jamaa, kuna khairi pahali fulani inataka ifanywe, wale wenye kufanya khairi ile ni shurakai na wewe, pasina kupunguza zile khairi zao. Si kwamba eti mimi ninakwambia wewe shekhe, kuna jambo fulani la khairi pahali fulani lifanyike, wewe ukaifanya khairi ile, si kwamba yani wewe itamegwa ile ajiri yako. Mfano ajiri yako ni 100, ipewe wewe 50 na mimi nipewe 50. La, utapewa 100 yako kamili, na yule aliyekuonesha ile khairi na yeye atapewa 100 yake kamili, yani bitasawi, pasina kupunguziwa. Sababu addalu ala alkhairi, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema kafaili, ni sawa na yule mwenye kuifanya khairi ile. Attaqwa, wenye kuwa na taqwa manzila yao ni wapi? Aljanna uiddat lilmuttaqin. Subhanallah, yani khairi zote maiyatullah na kutakabaliwa amali zako na kule manzila yako yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala amekuandalia janna, na janna ardhuha samawati wal ardh, ukubwa wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa watu wenye takwa. Kwa hivyo sisi kitu ambacho nataka tukipiganie katika maisha yetu ni kuhakikisha tumeweza kuhifadhi ndimi zetu, tumeweza kuhifadhi macho yetu, tumeweza kuhifadhi masikizi yetu, tumeweza kuhifadhi mikono yetu, tumeweza kuhifadhi miguu yetu, tusifanyie nayo haramu kabisa, na tumehifadhi nafsi zetu. Na ndio pale Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi alipozungumzia ajr ya mtu kwenda na ahli yake kuwa ni sadaka, masahaba wakaona ajabu, ya Rasulallah, ayati ahaduna shahwata, mmoja wetu anaenda kufanya jambo ambao ni matamanio yake ya nafsi yake, wayakunu lahu ajr, na apate malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume aliwajibu bilmithl, ambia araaitum law wadaa fi haram lakana lahu wizr, waonaje angekwenda akafanya la haramu angepata dhambi? Qalu naam, kwambia ndiyo. Tumekwambia kwa hivyo hivyo basi akiweka kwenye halali atapata ajri. Kwa hivyo Uislamu ni neema kwa Muislamu ambaye ataka aujue Uislamu wake. Sisi Waislamu yataka tuisome dini yetu vizuri, tukiisoma Qur'ani vizuri, tukaizingatia vizuri, tutaona kwamba ni neema, na sisi wengine hatuifahamu neema hii kwa sababu tumezaliwa ndani yake, tukaiona kwamba sisi tumeipata for granted. Lakini waulize wale ambao wameipata neema hii kwa bidii, kwa kufanya juhudi, ndio utajua wewe una neema. Wewe Muislamu una neema kubwa sana, lakini hii neema huifahamu kwa sababu wewe umeinukia ukajiona katika Uislamu. Waulize lakini wale ambao walikuwa wameupata Uislamu kwa juu, wahisi vipi ile neema? Sisi ambayo ni wachache kati yetu sisi tunaomshukuru Mwenyezi Mungu bi'adhami neema fi dunya, ni'matul Islam wa ni'ma al-istiqama ala dinillah. Neema kubwa kwa mwanadamu ni neema ya Uislamu, kisha na neema ya istiqama, ukawa mustaqimu katika taati llahi subhanahu wa ta'ala. Hizi ni neema mbili yataka tukithirishe kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi na asubuhi ya Ijumaa, tumeshindwa Waislamu kusema kwamba siku ya Ijumaa angalau ikifika saa 5 nikate hizi shughuli za dunia yangu niende Ijumaa mapema. Waislamu nataka tubadilike. Tijara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo a'dhamu tijara. Ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum. Sisi leo hatuwezi kufanya tadhhiya ya saa moja kwa siku ya Ijumaa.
Fanya tadhhiya kwa saa moja tu, ukaja mapema ukasoma Surat al-Ikhlas, ukakaa ukamsalia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kwamba tumetakikana tukithirishe kumsalia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi yaumul jum'a, na ukaleta istighfar istidadan, kujiandaa na khutba ya Ijumaa. Ni wangapi wamepitwa na ile mwanzo wa khutba? Ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu ya dunia yetu. Ad-dunya zail, siku 6 na masaa 5 juu yake hatukutosheka. Je, tutatosheka kwa hii saa moja? Hili ni suala kila mmoja aende akajiulize nafsi yake, mbali na ile safu ya kwanza na ya pili au na ya tatu. Kutokea safu ya tatu hao wote wamekuja kwa kuchelewa. Sasa twende tukajiulize nafsi zetu, siku 6 na masaa 5 juu yake hatukutosheka nayo kwa sababu ya dunia, tutatosheka na saa moja? Tunajidanganya nafsi zetu, nakhdau anfusana, sisi tunajidanganya nafsi zetu, kwa sababu lau utiya ibnu adam wadun min dhahabin la talaba thaniya, lau angepewa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi atueleza nafsia ya wanadamu, lau utiya ibnu adam, lau angepewa mwanadamu wadun min dhahabin, uwanja wa dhahabu. Uwanja wa dhahabu ukiuuza jamaa, hata hisabu zake kama ule fulani asema, wajua iandikwa vipi hisabu hii, sitaki kuwataja, yani ni maziro maziro mengi. Lakini mwanadamu angesemaje? Lau ningepewa uwanja wa pili, yani matrilioni aliopewa kwa kupewa uwanja wa dhahabu, la talaba thania, angetaka apate wa pili. Wala yamlau famu ibnu adam, kinywa cha mwanadamu hakitosheki na dunia illa turab, ila zile tons ukitiwa kaburini kisha ukafinikwa zile tons za michanga, ile ndio inakuja kujaza kinywa chako. Lakini katika dunia hatosheki. Na haya ni maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Jamaa, tufikirieni sana, sisi tumepindukia sana katika dunia. Hajakatazwa Muislamu kutafuta dunia yake, lakini la tansa nasibaka min al-akhira, usisahau fungu lako la akhira. Leo Ijumaa Waislamu ni misikiti inahesabiwa kwa vidole, ambao ukipanda khatibu akipanda katika mimbar itakuwa watu wamejaa katika msikiti. Sasa nenda kajiuliza hili swali, siku 6 na masaa 5 hayakunitosha, nitatosheka na saa moja? Ubadilishe plani zako na fikra zako juu ya masala ya kuhudhuria Ijumaa. Wengi wetu twadhani tumehudhuria Ijumaa, lakini sisi hatuko katika list ya malaika walioorodhesha watu wa Ijumaa, kwa sababu malaika wanasimama kwenye milango. Akipanda akiingia khatibu katika msikiti, ndio ukaona khatibu wa Ijumaa hafai kuingia mapema, yatakaingia aende kwenye mimbari moja kwa moja. Kwa nini? Akiingia mapema, malaika wanafunga vitabu vyao, wanaingia katika msikiti, yastami'una dhikra, wanasikia mauidha. Kwa hivyo tubadilisheni fikra zetu za kuenda Ijumaa kuchelewa. Tujitahidi siku ya Ijumaa, wewe saa 5 uweko msikitini. Muislamu, kutukuza siku hii ni katika ishara ya wewe kwamba min ahli taqwa, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Taadhimu ya sha'airi ya Mwenyezi Mungu Na siku hii ni siku tukufu kwetu sisi Waislamu. Kwa nini tukawa tumejishughulisha na dunia yetu mpaka khatibu anapanda juu ya mimbar, malaika wanaingia ndani, nyinyi mkiingia wengine hamuko katika list ya watu waliohudhuria Ijumaa, kwa sababu registration inamalizika kwa kuingia imamu katika msikiti, khatibu akipanda katika mimbar na malaika wanafunga vitabu vyao, business closed. Kwa hivyo yule ambaye ameingia akikuja akiingia mkuta imamu katika mimbar, atakalete istighfar na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye hayupo katika kaima ya watu waliohudhuria Ijumaa, kulingamana na misdaka ya maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalam. Tutaipeleka wapi hii dunia? Fikiria, kuna wangapi waliokuwa nazo, wako wapi leo? Wangapi walikuwa wameimiliki hii dunia mpaka hata zile funguo zao latanuu bilusba, yani ngamia hawawezi kubeba funguo za hazina zao zilivyo nyingi. Qarun na wengi wengine wako wapi? Wameondoka. Kwa hivyo wewe namna utakavyoishi, kuna siku ya kuondoka katika hii dunia. Linalotakikana kwako wewe kama Muislamu, yataka uwe katika waja bora. Ni wapi waja bora? Nadharu ila dunya fakhafu lfitana, waliangalia ile dunia wakaogopa fitna ya dunia. Fajaaluha lujjatan, wakaifanya ile dunia ni bahari. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufana, wakachukua amali zao njema wakafanya ndiyo boti yao ya kuvuka katika bahari ile. Ad-dunya daru mamar walaysa bidaru qarar, dunia ni mapitio, sipo pahali pa kukaa milele. Ikhwata al-iman, ni wajibu wetu sote tutahadharishane na kumaili kula almaili ila dunia, tusipindukie sana katika dunia. Hukukatazwa wewe kufanya na kujam'i almali an tariqi alhalal, lakini shekhe, mpaka Ijumaa pia basi, mpaka Ijumaa huwezi kusacrifice saa moja katika siku ya Ijumaa. Ala tastahi min Allah, huoni haya Mola wako akiwa akuangalia wewe matendo yako unaofanya. Subhanallah. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafir adh-dhanb wa qabil at-tawb شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن اختفى أثر إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، kuna risala ya kutoka kwa ndugu zetu wa Sotik New. Sotik ziko mbili, kuna old, kuna na New Sotik. New Sotik ndio kumekuwa mji mpya na hawana ndugu zetu pahali pa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanalolitaka ni kununua ardhi. Tunahitaji Waislamu 235. Waislamu mlioko hapa, tunahitaji Waislamu 235, kila mtu atoe 10,000. 235. Kwa hivyo baada ya sala tusiwe na haraka kukimbilia dunia. Tumeshaikusanya basi tuipeleke akhira angalau, kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alayhi sema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayemjengea Allah Nyumba katika ardhi hii, kwa lugha nyingine utajengewa janna, na ukijengewa nyumba ndani ya janna itabidi ufanyeje? Ukae nje? Si lazima uingizwe kwenye janna. Kwa lugha nyingine ni kwamba wewe utaingia janna. Ukimjengea Mwenyezi Mungu nyumba katika dunia utaingia janna. Sasa wewe umetoa 10,000 yako tu katika kununua ile ardhi. Msikiti haujajengwa angani, utajengwa kwenye ile ardhi. Watakaokuja waujenge ule msikiti, wao watapata ajira na wewe utapata ajiri ya kwamba wewe ndio ulisababisha kupatikana pahali pa kujengwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Zinazotekana ni 2.350 mpaka nikipanda kwenye mimbar, kwa sababu tayari kuna watu wametoa 150 na zote zilikuwa ni 1 ni 2.5. Ukiminus 150 itakuwa imebakia 2.350. Kama kuna mtu Muislamu atasema yeye atachukua ajiri hii yote, biha wa neema, lakini tunahitaji Waislamu tusitoke hapa kabla ya kuhakikisha kwamba tumepatikana Waislamu 235, kila mtu kutoa 10,000. Na nina hakika mimi kwamba wapo hapa wanaoweza kutoa hizo, na tunataka tuoneshe ghera zetu kuwasikitikia ndugu zetu. Wale ni watu wengi wao ni watu wa kusilimu, na lazima sisi Waislamu katika hili jimbo na hili jimbo la Rift Valley na Nyanza na Western, lazima tufikirie tuwe na mustakbali wa kuwa na long term plan, kwa sababu hizi ardhi zilikuwa zikiuzwa kwa bei rahisi sana, lakini sisi wakati ule hatukufikiria kwamba siku moja tutahitaji katika Sotik, tutahitaji kuwa na ardhi nyingine ya kujenga msikiti. Tuka pale kiji msikiti chetu kidogo pale kuwa nacho watu wakaona alhamdulillah anatosha sisi. Sasa kumepanuka. Kwa sababu gani? Waislamu hawakai kufikiria kutengeneza long term plan, na hili ni jambo lataka Waislamu walifikirie sana katika Nyanza, Rift Valley na Western. Ni lazima kufikiriwe masala ya masalihi ya Waislamu kwa njia ya collective. Sote haya majimbo matano, watu watafutwe, watu wakae chini wafikirie vipi tutajenga mustakbal wa umma wa Kiislamu katika sehemu, hasa riayat almuhtadin aljudud, hasa kuwatizama wale ambao ni watu wameingia katika Uislamu wanahitaji riaya hasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo wa kufanya infaqi katika khair na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala fi muhkami tanzili, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa man sara ala darbihim wahtada bihudahum ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma alif bayna qulubina, Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata baynina wahdina subul as-salam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرق من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Allahu ya'lamu ma tasna'un.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانت.